Oh.
Hii ni ofisi ya Abu Shuraim yao. Alafu utakuja salimia kwanza Shekhe, ama naona kuna watu wengi.
Sawa. Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawale tuko shika adabu hapa Magulani, na tuko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa mandugu zetu hawa. Mandugu zetu hawa wana maombi mawili. Ombi la kwanza, wahitaji kisima hapa. Hapa hakuna kisima kwenye hiki kijiji, watu wanapata taabu ili wapate maji, huwa ni mpaka watembee masafa marefu. Na ombi la pili ni madrasa hii hapa palipofikia pamekwama. Kama unavyoona ni jengo jipya hili linajengwa na hivi sasa limekwama, na ili likamilike, wamesema au fundi amesema ni kupatikane takriban shilingi 100,000. Shilingi 100,000 hiyo itakuwa ni sababu ya kuweza kulikamilisha jengo kama hili la madrasa. Kwa hivyo twaendelea kuwaomba ndugu zetu watazamaji wetu wapendwa, ili tuweze kulikamilisha jengo hili na pia tuweze kupata kisima hapa. Na hawa mnaona hapa ni wakaazi wa eneo hili la Magulani, sio eneo hili la Magulani. Kwa hivyo twaomba msaada wenu juu ya hili. Tukija hapa kwa muda mchache tukute madrasa ishakamilika, lakini pia tukute kisima cha maji kishakamilika na watu wanakunywa maji kupitia kisima hiko, na pia wanafunzi wa madrasa waweze kutumia maji kupitia kisima kama hiko. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum jamaa. Vipi hali zenu? Naambiwa mwataka mai, hakuna mai. Mkitaka maji sasa mwenda wa
Natua
masafa marefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina mimi naitwa Mama Hadija, ni chair lady mdogo wa hii madrasa. Kwa kifupi, madrasa yetu ina changamoto. Jengo tulitwashukuru tulipata wafadhili wanatufanyia, lakini bado tuna mambo ya upande wa maji, hatuna maji. Tukitaka maji mpaka twende masafa marefu kwenda kutafuta maji. Hilo ndo ambalo ni donda sugu kabisa ambalo latusumbua. Alafu chengine choo, watoto pia tunataka kimalizwe kile choo ili watoto wakija wakianza hapa tuwe wana pahali pa kujistiri. Na upande wa palasta pia bado hatujafanyiwa palasta hapa. Twaomba ikiwa itawezekana tupate hiyo palasta ambayo gharama yake pengine itafika kama 100,000 hivi kumpigiwa hiyo palasta. Alafu tutataka kusisitiza sana ni mambo ya choo na maji. Alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakallahu khair.
Afwan ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, nimefahamishwa hapa, nimeambiwa kwamba quotation ya kuweza kumaliza jengo la madrasa pamoja na choo na kila kitu ni shilingi 180,000, si shilingi 100,000. Kwa hivyo tukipata 180,000, hiyo ndio itaweza kumaliza jengo kikamilifu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimechukua fursa hii kuomba usaidizi mi kama mwenyekiti wa madrasa hii. Madrasa yetu ina changamoto ndogo ndogo kulingana na kama ilivyo saizi, tunaomba kusafishiwa ndani kama hizi kuta zilivyo, tunataka plasta, sakafu chini pia bado haijakuwa sawa vile, na pia tuna changamoto nyingine ya kisima ama maji. Maji tunaenda hatua ndefu kidogo, na ni watoto wanaenda kuchota maji, na mara nyingi ni wakati wa masomo, so that kidogo masomo muda huwa unaruka. Na kuna changamoto nyingine pia ya shimo la choo bado hatujakamilisha. Kwa hiyo tunaomba usaidizi, mtusaidie kulingana na uwezo wenu pale mtakapofikia, tutashukuru na tutafurahia pia.
10.
Naam, choo cha madrasa kitakuwa hapa inshallah. Kwa hivyo shilingi 180,000 tutaweza Kulikamilisha jengo la madrasa kama mlivyoliona, lakini pia tutaweza kukamilisha choo ambacho kwamba kitajengwa hapa. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa twende.
Alikuwa sema ulikuwa sema
Nilikuwa nataka nikwambie pole na msiba, sikuwahi.
asante, asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.